Asifiwe. Naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko hapa tena kwa shughuli hii muhimu na kubwa. Lakini ndani ya hema hili tulikuwa tunafanya shughuli hii tukiwa na mwenzetu aliyekuwa akikaa kiti nilichokaa mimi leo. Mwenzetu ametuacha, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke. Mwanga wa milele mpewe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Waheshimiwa, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwa wadhifa aliyoupata, lakini nishukuru sana kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nilipokwenda na jina ndani ya kamati kuu waliniunga mkono moja kwa moja, wala hakuwa na mjadala. Lakini nishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nafuatilia kwenye TV na nimeona jinsi mlivyomwagia sifa na baadaye mkamuunga mkono kwa 100%. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mpango, hongera sana kwa kutwikwa madaraka mengine katika ngazi hii. Lakini nilizunguka sana kutafuta nani awe. Nilipata salamu nyingi sana, nikaangalia ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini nikarudi ndani ya bunge. Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isdor. Jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango. Na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri. Ni mchapakazi, mzoefu na hodari. Lakini kubwa, Philip ametulia. Hana hili, hana lile. Majina mengine niliyokuwa nayo yalikuwa yana hili, yana lile, yana mbele. Lakini Philip nilikuta katulia, kwa nikasema huyu ndo atanifaa kwenda naye. Kwa hiyo hongera sana. Lakini mbali na majukumu yake ambayo kama alivyosema yamewekwa kikatiba, vile vile Dr. Mpango atakwenda kunisaidia kwenye mambo ya kiuchumi, lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo nimeona ni mtu ndiye wa kwenda naye katika majukumu yetu haya. Lakini kama alivyosema vyema Mheshimiwa Spika kwamba kuondoka kwake Wizara ya Fedha kumeacha nafasi wazi ya Baraza la Mawaziri, nalitambua hilo na kuna kazi itafanywa. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba kama alivyosema Rais wa Zanzibar, kazi kubwa ya mahusiano ya muungano imeshafanyika. Lakini moja ya kazi iliyokuwa imebaki ni shughuli ya mahusiano ya kifedha kati ya bara ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na shughuli ile ambayo haikupata ufumbuzi wake alikuwa ameikalia yeye Philip Mpango. Sasa Waswahili wanasema mwanga mpe mtoto wako akulelee. Sasa ni matumaini yangu kwamba Dr. Mpango sasa utatafuta wanga wenzio mlimalize lile swala lililobaki ili tuweke sawa yale majambo. Nashukuru sana. Sasa nimesema kwamba kuondoka kwa Dr. Mpango kumeacha nafasi ndani ya Wizara ya Fedha na tuko kwenye bunge la katiba, bunge la bajeti ambalo waziri wa fedha ni muhimu sana kuwepo sasa hivi. Sasa nimesema nisifanye kazi kidogo kidogo.
Imenipa sasa kulitizama baraza lote la mawaziri.